Hi everybody, and welcome to today's vlog. First of all, you know I have to say thank you to my subscribers for always supporting my channel. I appreciate you. You know you always have a dear place in my heart, and me and you, yani to the growth that we are looking for. But if you're new here, karibu, welcome to this channel. We love visitors. Click that subscribe button so you also become a member, because this channel, we are all about growing, getting to that next level that God has in store for us, because we believe that God is about to open opportunities that we have been praying for. Can someone say an amen? Thank you. All right. So today's video, we are going to talk about the things they don't tell you about living abroad. And the information that I'm going to give you today are information that I have experienced having lived in different countries or having visited so many countries. With the fact that I've worked for an airline, I have been blessed to be able to travel to so many countries in this world. I think there are only two continents that I have not visited, two or one that I have not visited, and it's still on my bucket list. So if you get that job, an airline job, take advantage of traveling, because that's when you go and see the world. You go see the other world. And so the moment you leave your country and you go live in another country, things are different. And so today we are going to tell you the things they don't tell you about living abroad. Okay. Number one, tunaanza na food. So food outside there is different. Let me tell you, you're going to, because taste buds zako zimezoea the same taste, I think ukienda huko nje ukionja food haionji the same. And hata inaanzia straight from drinks. Unaona hizo Fanta tunakunywanga Kenya, ukikuja ukunywe Fanta ya US ama ya Dubai, haionji kama ya Kenya. I don't know why. I think Fanta za America zinatengenezwa Mexico na zinakwanga tu sugary. The taste haiko same na ile ya home. Hata KFC, ukikula KFC ya Dubai na ya home haionji the same. I'm telling you, the food is different. Hata when it comes to like kukosa vitu kama unga ya ugali, kumiss nyama choma, those stuff you will miss them. Me, I'm telling you, when you go live abroad ndio utaanza ku appreciate hii Kenya. Unaona hii Kenya kila mtu anataka kutoka sahii, unataka kwenda kutafuta majob majuu, utaimiss. Kwanza ikikam ni chakula, oh, utakuwa unafunga hivi macho, unakumbuka ile Christmas kanyama ulikuwa unaambiwa na anko yako, simchukue nyama, unasema ai anko, nimeshiba. Hiyo siku utaikumbuka, it will be a memory. Na ukikumbuka itakuwa inafanya usikie kulia, because let me tell you, homesick inaanzanga na food. Na no wonder you see the video yenye nilieka hapo chini, if you haven't watched that video yenye nilikuwa nasema, video ya what people carry from Kenya traveling to abroad. So now my immigration officers walikuwa wanasema kwani hakunanga chakula Dubai, because wakifungua bag zetu wanapata tu ni food stuff ndio imejaa kwa suitcase. So me, I'm telling you, ukishatoka Kenya yenu uende another country, utamiss chakula kabisa kabisa kabisa, because si country zote zinakuanga na hiyo privilege ya kukuwa na chakula imekuwa imported in that country from Kenya, so ndio muweze kupata access. And hata nini, mimi nakumbuka Dubai, there's also another video iko hapo kwa channel yangu yenye nimeweka about ya my story of how I landed Dubai softly. Mi nililand softly, alafu Dubai ikaniambia wewe utujui, wewe utujui. So kama huja watch hiyo video, enda watch hapo. Kuna machali nilipikia ugali wenye tulimit, nilipikia ugali, the reaction walinipatia mi kuambia tukule ugali, walireact ni kama yani mimi ndio ule msee, because hawakuwa wamekula ugali for a couple of months. So food itakuwa on the pale on the top, the reason why you will miss going back home, living abroad. So I feel like people don't tell you about hizi vitu, so I'm here to tell you before mshike hizo ndege mwende abroad. The other thing is freedom. Let me tell you, hey, everywhere, by the way, achani niwaambie, hata the America you dream of going, freedom si kama ya home. Let me tell you. You know why? Unaona vile Kenya mtu akilewa, mlevi analewa, anaenda huko akipiga manduru. Hapa kwa hii nyumba, sahi hapa, Nipige nduru, "Wai, wai, wai, wai." Jirani probably hata before akuja kuniangalia kama niko sawa, atapigia polisi ati kuna kelele, kuna jirani anapiga kelele. So probably hata atapigia 911 in the name ya mimi kupiga kelele, si in the name ya wakuja waangalie kama niko sawa. So hiyo freedom ya kupiga manduru, stuff kama hizo. If you live in Gulf countries, hiyo walevi kukunywa na kwenda hivyo, kwenda kama wamelewa kwa barabara, you cannot do that. You cannot do that unless kama unataka kulala ndani. Let me tell you, kuna freedom iko home yenye you will not experience ukiwa abroad. Niwaambie another freedom. Freedom ingine ni tuseme kama dunda. Dunda za home zinaishanga asubuhi. Yaani ni nyinyi ndio mnajua time yenye mtafunga dunda. Asubuhi ikifika 6 a.m. na kamtu ka kuosha ndio kanaambia, "Excuse, nataka kuosha." Nyinyi mnainua tu miguu, anaosha na mnaendelea ku have fun. Hapa majuu nini zinaishanga 3 a.m. I think nilishare hiyo kwa hiyo video ya how I landed in Dubai. 3 a.m. mataa zinawashwa hivi kwa dunda. Kila mtu yani ndio mnaonananga. Haya, huyo alikuwa amevaa hivi. Haya, huyo alikuwa amevaa hivi. I'm telling you, like, hiyo freedom ya kufeel you can do anything at whatever time. Ukienda abroad, you have to follow the rules and the regulations za hiyo country yenye uko. And I'm telling you, iko pia America. Huku rules lazima ufuate. Hiyo freedom ati ya tuseme kama ni rent, hiyo freedom yenye unaweza ongea na landlord, upige, "Mr. Wachira, aki hii mwezi nime nini, siwezi." Huku kosa kulipa rent, inaingia kwa credit score yako. Itakuharibia credit score because haulipi bills zako on time. So hako ka freedom ka home, kumbukeni mkienda abroad, mtaanza kuipoteza. That's number two. Number three, things they don't tell you about living abroad. Imagine huku abroad, kuown gari si big deal. Huku gari is, unacheki vile you have to eat, lazima ulipe rent, ulipe, uende shule. Huku gari is kawaida. Home, kuown gari is a big deal, yo. To them tuna datingi tu machali wako na gari, ndio at least wako wanapikiwa up because you want ako ka lifestyle. Home kuown gari is a lifestyle. Majuu, owning a car is normal. Yani hata mtu akikuja ana drive na wewe una gari, au yani utoko tu, ah, ana drive, ana drive. Yani tu is hata atakuringia. Ati vile Kenya watu wanatembeanga na tufunguu hivi, uone anaendesha Benz, ama Subaru Boys wako na tufunguu hivi, ama anaendesha Harrier. Wanti wa Harrier. Anaendesha Harrier. Majuu gari is, it's not a big deal. In fact, you can drive any car. Unaona ile dream car yenye una desire ku drive, you can drive it ukiwa majuu because si big deal. Barabara ziko poa, therefore gari ni poa, especially ukiishi Gulf, oil, mafuta haikuangi expensive because they have the oil. Apart from sahi, maybe because ya COVID vile ilikam, everything ili rise, but vitu kama fuel ya kuweka kwa gari hazikuangi expensive. So cars, owning a car ukiwa abroad is not a big deal. So hiyo mentality ya ukitoka home ukieka majuu, you can own a car na itakuwa hata a big deal unless sasa utaipost kwa Facebook ama kwa Instagram uonyeshe mabeshte zako wale wako Kenya ndio anaendesha gari na ako majuu. Ukiona mtu amepost na gari, it's not a big deal huku. Everyone can own. In fact, kuna watu hata wako na gari na hawana nyumba. Kuna watu wanaishi ndani ya magari zao majuu. So car is a necessity for you to be able kwenda kwa majob, kwenda kunini. So si big deal. Huku pia kuna watu hata majuu, kuna watu hata wana opt kukosa kununua gari. Na wana survive na basi. Na ukiona mtu anangojea basi, hata si big deal. In some states actually, kuna watu wadosi wana prefer kunini, kwenda na basi compared to kwenda na gari zao, because parking huko, kama tuseme kama ni downtown ama kwa cities, parking ni expensive, so they opt to leave their car back home, waende na basi. Alright, so owning a car abroad is not a big deal. Mtu asikuringie, si big deal. Number four ama number three, nime lost count. Kai, acheni niwaambie, when you live abroad, nywele is expensive. And this is both for male and female. Unaona ukianza ukimove from your country ukienda abroad, Unaanza kulearn kukuwa a salonist by yourself. Imagine utaanza kujua kujiosha nywele, utaanza kujua kujifanya blow dry mwenyewe. You will own hizo vitu kwa nyumba, uta own blow dry, uta own hizo mashampoo na conditioner, mafuta, you will be your own salonist. Kwa machali utanunua hiyo shaver, utanunua hiyo ni cream ya kujipaka. You will learn to do things by yourself because nywele is very expensive abroad. Unaendanga kushukwa nywele, unalipa maybe 150, 160, $170, kwingine mpaka $200 kushukwa tu braids. Ukiconvert hiyo ni 20,000 Kenya shillings. Hair is expensive. So, wale watu wanatokanga Kenya kawa wanajua kushuka nywele wakienda abroad anywhere, hata Gulf, hata Dubai. Mi nakumbuka tukishukwa nywele in Dubai it was expensive, na saa hiyo uko na braids zako, hiyo labor tu anakuja kukushuka, unalipa kitu kama tuseme 70 dirhams, so 100 dirhams, 120 dirhams. Na hata nywele itaenda hivyo mpaka ulipishwa hata 200 depending na hairstyle unataka. So hair, oh my, tunalipanga pesa mingi. So unaanzanga tu kujifunza, unajua kujishuka kidogo kidogo, ushajua mpaka mi nikiwa Kenya sikuwahi jiosha nywele, never. Ai, nywele hapa sikuoshwa ni 20 bob Kenya to 50 bob, mia umeoshwa na umestraighteniwa kidogo kidogo, umeshukwa sijui na pesa kidogo. Ka uko blessed na unajua kushuka nywele, that's also a side business. Hata si a side business. Ukienda majuu na unajua kushuka nywele, kama uko country tuseme kama ya uko Gulf, unaweza kuwa unaenda job yako at the side unashuka nywele before maybe usave ufungue salon yako, because it's big income. Oh, take advantage of that. The other thing ni ukienda majuu, family we take advantage of. In this what I'm talking about ni umezoea kuona mamako, babako, auntie zako, shosho yako ukimiss ako tu hapo. Yani au hata maybe Christmas wakikuinvite uko like, ah, hii Christmas mimi nataka kuspend na mabeshte zangu au mafamili mimi naonanga all the time. Once umeenda abroad, au family wenye walikuwa wanakubore because ulikuwa unawaona all the time, you will hold them so dear to your heart, you will miss them so much, because unless unafanya kazi kwa airline na airline poa yenye inakuruhusu kama Emirates, Qatar. Wacha niongele Emirates because hiyo ndio mimi niko na experience now. Emirates hata kuna watu walikuwa mtu ana decide, mi nataka kwenda home, kuna kabiashara nataka kukurun, na uko na 2 days off, una book flight hiyo siku. Hata kuna watu walikuwa wanaenda Kenya na wanarudi the same day, ama una book flight na unarudi the next day. Up juu hapo ni karibu ni 5 hours. Niambie umeenda US ama umeenda Europe, tuseme ni 7 hours, si mbali sana. Umeenda Australia, New Zealand huko kwenye flight kutoka Dubai yani mpaka huko ni 16 hours. Alafu kutoka Dubai mpaka Kenya tuseme ni 5 hours. Hata hiyo Dubai yenye ni 5 hours, si kila mtu ako na privilege ya ku travel home all the time. Kama una work kwa majob za ofisi, ma real estate, hoteli, nini nini, hauna hiyo opportunity ya kutravel kwenda Kenya. Hizi kampuni hata zingine wana kuholding your passport. They keep your passports for you. So huna privilege ya kutravel. So unless you're working for an airline yenye uko na passport yako, hata ukikuwa na 5 days off, unaenda Europe. Ukikuwa na 7 days, unakanyaga America. Yani as long as uko na visa you can go anywhere. So those families that wenye ulikuwa unawaona every day wanakubore, you will start missing them. Utaanza, kama hujai ambia babako I love you, you will tell him, "Daddy, oh my God, I love you so much and I miss you." Hizo masimu zenye huko unawapigia kuwajulia hali, you will start calling them every single day kuwajulia hali. When they fall sick, God forbid, you will wish to be there. So living abroad, as much as inakuwa glamorized, pia iko na the other side yenye sio poa. You miss your family so, so much. The other point ni housing. Mi nakwambia, if you're Kenyan, hauna shida ya housing ukiwa Kenya. You know why? Kama uko na job, tuseme we ni mjei, unafanyanga kazi ya kujenga manyumba. In Kenya you can afford nyumba. Unaenda tu to estate twenye hao ni affordable kama Kayole na hizo matu, kuna ma estate mingi, Kibera, watu wanaishingi mpaka Kibera, Yani huko kuna tu estate unaweza aiza kuafford nyumba na uishi by yourself, ama we na bibi na watoto, na bado of course lifestyle sio poa because iko pale chini kabisa, na maybe una struggle kulipa hii rent, but uko place unaishi peke yako. Housing abroad ni expensive, let me tell you, from America to Gulf to Europe to where, housing ni expensive. Mi nakwambia hii Dubai mnaonanga beautiful. Story yangu ya kukuliwa na kunguni is a true story, watu wangu. Kama huja watch your story, pia nawaambia mwende hapo chini muwatch your story. Like hiyo glamour mnaonanga ya Dubai ya nini, Burj Khalifa, mnaona huko ma water zikidance, mnaona ma building, ma sky, unajua hizo ma building refu refu. Kuna life hawaonyeshangi kwa TV. Ukienda huko kama mahustler, watu wanaishingi kwa bed space, nyumba ndogo, tuseme kama room kama hii room yangu tuseme hivi, watu kama 8 ama 10 wanaishi. Two beds ni double decker. Because wewe kwenda kuchukua hao by yourself, it's very expensive. Na utaenda kulipa bibi mshahara yako ndio unalipa rent na hujakula. So people wana struggle na housing wakiwa abroad. So vile hatujazoea kuishi na watu home, ati roommates, Kenya hatujazoea hivyo because you can afford kanyumba ka cheap by yourself, ka bed sitter, ka cheap na uishi peke yako. Abroad unaanza kuishi na ma strangers. Gosh, kaa we ni msafi unapata roommate wako aoshangi vyombo, hata yeye mwenyewe haogangi. Maybe una meet mchina fulani ama mtu fulani, culture yao ni different, wanapikanga chakula harufu inakubore. Manze, you will have to live with people because housing is expensive unless you have good jobs zenye unaweza afford kuishi. Sitaki kusema the bad thing also about living abroad. Ukikuwa na good job na maybe there are people who wanaishingi poa, but mi nataka kuambia the things they also don't tell you. Don't think ukienda kule ati life itakuwa amazing. Kuna hiyo growth yenye uta grow ndio uweze kukuwa na good things, kudrive a nice car yenye dream car yako, kuishi peke yako na big house. They are also affordable. But hii time, hii side ya housing nilikuwa nataka kuongelea ndio mjue it's not easy. Huko housing ni expensive. Me I hear everybody wenye wako Canada, Australia, huku America pia watu wanaishingi kushare. Haya, for real, there are people wanaishingi rooms na wanashare. Unapata ni three bedroom apartment, each bedroom iko na watu different. Wengine hata wanaishi watu watatu in one room in America. So me, I'm telling you, housing in Africa, in back home in Kenya is affordable. Ukienda majuu is totally a different thing unless you have a good job yenye unaweza kuafford, and that's also possible. Hiyo na hiyo point pia inanipeleka to another point ya kuambia ukienda majuu opportunities zinafungukanga. Vile hatuna majobs Kenya, once ukisha step your foot majuu na you know what you want, you're hardworking, opportunities abroad zinakuanga mingi because once ukisha step out of your country unaanzanga kujanjaruka kujua kutafuta makazi, usha gain experience ya kufanya ma interviews. So hakuna kampuni inakutishia. Ukisikia uta apply majob UN, una apply, wakikuita interview hautakuwa nervous as vile ulikuwa ukianza kutafuta majob because already ushakuwa experience na kuapply hizi makazi, CV yako ishaanza kugrow, vitu kama hizo ishaanza kukua strong. So unaanza mpaka ku aim higher. Kawe ni mse aggressive, unajipatanga ukianza ku aim higher. A little bit about my story, maybe nitawaambia. Mi nikienda Dubai nilienda kama visit visa. My first job, actually the very first one, na niliwork only 1 month, actually 3 weeks. 3 weeks to 1 month, ilikuwa ya hotel. Nitawaambia hiyo story because itakuwa ndefu. Nika waitress hivyo, nikakuwa waitress, nika grow, nikatoka waitress, nikaingia aviation. Imagine from nowhere. Mi nimesomea journalism, nimekuja nikaingia hotel, hata mwezi moja ijaisha hivyo nikaanza kuapply, nikapata makazi, nikapata job kwa aviation. So ukienda majuu opportunities zinakuanga zimekungojea hivi, ziko open hivi because makazi huko ziko. Ni wewe ukuwe aggressive, ujue kulearn, kuadapt haraka to the system, ndio uweze kugrow pia na career yako. Alright? So the other thing ni accents zina changingi. Accents change. Whether umeenda kuishi Gulf, uko kwa Waarabu, ama umeenda America, ama umeenda Europe, ama umeenda China, ama umeenda wherever umeenda, accents zinaendanga up kuchange. So msionange ama samabani wamekam Kenya kidogo wameanza kupronounce jina water, mnaanza kuona ni maringo. Si kupenda kwao.
Pia nyinyi once mkienda majuu mtaanza kupata, mkienda tuseme mmeenda kama ni Dubai, mtaanza kujipata mkianza kusema vitu kama "yalla habibi". Unaenda home unaanza kuambia nini sister zako wadogo "yalla yalla yalla", because hizi ni vitu zina unazisikia every day zikiring in your ears, watu wanazirudia, so unajipata hizi ni vitu like you're hearing them so much mpaka we pia mwenyewe unaanza kuzi execute kwa your mouth. Ukienda kama ni US, vitu kama maji hawasemi water, wanasema water. So unajipata ndio uweze pia wao waweze kukuelewa, that's how you pronounce those words. So mtu akikam Kenya, usianze kusema ameanza kuringa mpaka accents imeanza kuchange, ni place wako. Na pia nyi mkienda majuu, wewe unawajudge pia. Ukienda majuu utajipata pia wewe accent yako imeanza kuchange, na si lazima yote ichange, utajipata ni few words to a whole sentence to the whole accent ikianza kuchange. So accents ziubadilika. Hata watu wazungu wenye wanakujanga Kenya na wanakaa wanajipatanga pia wao wako na accent. Mi nikiwa Kenya sikuwa najua Kenyans tuko na accent. We actually do have an accent, na accent yetu iko na ni strong. Enda majuu, utaenda uanze kuongea English, uanze kuuliza where are you from? Hawakuulizi hiyo swali because of your appearance. Sometimes wanakuulizanga hiyo swali because of how you speak. So pia si tuko na accent the same way pia uko na accent. Jua wale wanakam Kenya na wametoka majuu, hiyo vile wanaongea inakuwa affected na kwenye wako, so usiwajudge ati ni maringo, okay? Alright, the other thing yenye iko, hii video itakuwa ndefu wa I hope mko tu hapa na mna learn. The other thing yenye things they never tell you is that rules. Hiyo freedom yenye ilikuwa yenye niliongelea pale juu, mkienda majuu mtaanza kufuata sheria. Enda Dubai for instance, hauvukiangi barabara anywhere. Hivi Kenya mmewekewa tu flyover twenye mnavukia barabara, wewe unajipata ai, nipande hiyo flyover nivukie hiyo side, that's a waste of time. Enda Dubai ujaribu kuvukia mahali ati unafanya jaywalking, unavukia barabara anywhere. Let me tell you, zile mafine zenye utachapwa nazo, utatii sheria. So unajipatanga umeanza kufollow rules ukienda majuu, unaanza kujipata haya, unaanza kufuata sheria because you're in a foreign country. Lazima ufuate sheria za nchi yao. Kama ni kuvuka barabara, uvukie place yenye inafaa kwa zebra crossing na ungoje light ikukubalishe kuvuka. Kama unaendesha gari kwa stop sign, itabidi usimame. Hii Kenya ati survival for the fittest hapa hivi kwa T junction ni kwa intersection ni tukutane pale katikati mwenye anaingia. Kama wewe unaendeshanga matatu Kenya na unaendanga kwa wrong side, yani kwa wrong side wewe ndio umepepea mat. Mimi nakumbuka mat za home. Yeah, iko tu iko kwa wrong side, wewe ndio umezoea. Hapa ukikuja kuendesha mabasi za huku ama ukiendesha gari yako majuu, utakaa kama kuna traffic, mtu wangu, utabidi you wait. Okay? Rules kama tuseme time ya Ramadhan, tuseme kama unaenda Gulf, huwezi kula anywhere in public and vitu kama hizo. So kuna so many rules utaanza kujipata umeanza kufuata sheria. So hiyo freedom tuko tunaongelea pale juu, hapa pia itabidi unaanza kufuata motaratara because uko kwa nchi ya wenyewe. Okay? The other point ni racism. So things they don't tell you. Ukienda countries zingine zenye they are not your own people, utajipata kuna tu discrimination tuko. A good example, mi nikiwa Dubai nilikuwa nasikianga wa Kenya, or nishai experience actually, unapata kuna watu, sitaki kuwataja because sitaki hii video ikuwe negative. Kuna watu wengine wakikaa na Waafrika wanafanyanga hivi mapua, wanafunga mapua, ni kama sign ya Waafrika wananukanga, na hiyo sio poa. So utaanza ukienda kuishi abroad because una meet na people from other places, kuna wengine watakuchukia from your skin tone, kuna wengine watakuchukia from your accent, kuna wengine watakuchukia for no reason because maybe hawajai kuwa na rafiki, ama rafiki mwenye walikuanga na yeye mweusi aliwatenda vibaya, so wana assume everyone mweusi ni mbaya. Pia America hizi vitu ziko, so yani ukuwe mentally prepared kumeet na people from other places na ujue how to deal with them and vitu kama hizo. Hiyo sitaki kuiongelea sana because that's a very sensitive topic. Let's move on. The other thing is, ukiishi abroad, hii maneno ya kutumia cash, Cash money, ati mnaenda place, tuseme bili yenyu ni 5000, cha cha cha, kamoja kamoja unalipa, because culture ya home actually watu wengi hutumia cash over card, unless sahii watu wamechange. Watu wengi hutumia cash over card. Hata ukienda kwa duka ya mama mboga ama duka ya kununua mkate, utaenda na 50 bob ama so ya, na urudishiwe change, na hiyo change utaitumia place ingine. So once ukishaenda abroad, most of the time inakwanga ni kadi. Mi hata sikumbuki the last time niliguza like money, like pesa. I can't remember, because hata tukiishi Dubai, kadi ndio unaenda kununua tuseme kitu ya hata 5 dirhams, utajipata tu unatumia kadi, like unless uko na cash. Kuna pesa, oh, kuna cash, don't get it twisted, kuna cash, but people tend to use cards more as compared to cash. Pia America kuna cash, but people tend to use card more kuliko kadi. So the use of cards ukiwa abroad ni more as compared to vile iko home. So utajipata kuna ma ATMs everywhere na unaweza toa do yako anywhere, anytime. Kwa unaweza enda uicash, uwithdraw, whatever. Thing about ya money abroad ni ati utaanza kukua unakuwa used to tipping, na tipping ni kitu I think Kenya hawana sana, unless you go to like a big hotel, resorts ama hizi nini places kubwa. Tipping abroad ni everywhere. Mi nakumbuka one time in Kenya, kuna time tulikuwa tumeenda ushago kutembelea shosho yangu. Duka yenye tunaendanga kufanya shopping, tunanuanga vitu mingi za zenye tutaenda kupatia shosho. Change ilibaki ya 50 bob nakumbuka. Nika huo dem kwenda kunirudishia, nikamwambia, "Keep change," because at that time nilikuwa nimekaa Dubai sana, na kutip ilikuwa ukienda kwa mahoteli you leave a tip, mtu akikufanyia poa you leave a tip. So nikamwambia, "Keep change, hiyo ni yako." Imagine alinifuata nje akaniambia, "Hii ni change yako." Nikamwambia, "Hutaki kuweka?" Akaniambia, "Pana." So I feel like they're so innocent, but ukienda huko you will learn how to tip. And countries kama America, tipping is mandatory. In fact, hata like you have to calculate how much you're supposed to tip as compared to kama Dubai. Dubai unapatia tu mtu kitu wewe una feel, but ukienda kama America, I think Canada pia, because the system is pretty much the same, you calculate your tip, like ngapi unawapatia depending na kenye umekula na services zenye umepewa na vitu kama hizo. Alright, last but not least, because I feel hii video ni ndefu sana, last but not least ni party life. Wacha tu end hii video tukiwa na party mode. Mnacheki vile, wait, hii topic hii nimeiongelea pale juu nikiwaambia stories za freedom, vile utainua tu miguu hivi juu wa clean, inaisha 3 a.m. Kenya huko mpaka 6 kuna watu bado wana party, wanakesha huko kudunda. So party life majuu inakwanga very different, very very different. Utaenda umpate music yenye unasikiza pia huko kwa dunda, si ile umezoea kusikia back home, kila mtu ako tu mabend over. Huku utaenda, kuna places utaenda music ni matechno, ni matu tu, tu, tu. Watu wenye wako hapo hivyo ndani wako tu ni kurukaruka. Wewe umezoea tu kudance ukienda majuu unaanza kuexperience different cultures, unless uende sasa na dunda za Waafrika zenye music ni kinda ina relate na wewe na vitu kama hizo. So that's about it, ladies and gentlemen. I'm sure wale watu wako abroad wako na so many other things wanaweza zieka hapa kwa comment. Please share, uliza swali kama kuna any point yenye nimesema hapa yenye unaweza taka kusikia a story, because all of these points niko na story zake. So kama unataka niwapatie ka story vile ilinihapenia, vitu kama hizo, let me know, naweza share that. And thank you for being here, hata kukaa for this long. I appreciate you. And until next time, don't forget to like, comment and share, and also subscribe if you haven't. Bye bye.